Wa Uasin Gishu Jackson Mandago ametangaza operesheni kali ya kuwasaka wanaume wote waliowapachika mimba za mapema watoto wa kike ambao walikuwa wanafunzi wakati wanafunzi walipokuwa nyumbani kwa sababu ya janga la korona. Gavana Mandago amesema sharti wanaume hao wajukumike kwa kuwaharibia wanafunzi hao maisha, huku idadi kubwa ya wanaume hao wakisemekana kukwepa majukumu, hali ambayo inasababisha wasichana hao kuteseka kuwalea watoto peke yao.
Umesikia? Sisi tunajikaza ku make sure pesa ambayo tunapata tunafanyia kazi. Tutafanya operation katika kila kaunti. Wale watoto ati hawakurudi shule kwa sababu walipachikwa mimba ati wakati ya corona. Wewe mwenye ulihusika na hiyo maneno, kwanza utakuwa yaya. Hakuna maneno ati mzazi ya msichana anaenda kushika ashike mtoto na kushikia wewe, wacha hiyo mchezo. Utakuwa yaya, waandike yaya. Na kabla ya kuwa yaya tutakupeleka kotini. Kwanza umalize sel miezi 6, ukirudi uendelee kuchunga mtoto wako. Na utakuwa unapigia mtoto uji huko ukiwa kwa jela. Watu wawache mchezo. Mnafanya watoto wanakosa nafasi, tunashindana na Kenya. Ukiona mtoto wako primary school hapa Moi's Bridge, usifikiri huyo mtoto anashindana na watoto ya Moi's Bridge. Tunashindana na watoto wako Nairobi, wako Mombasa, wako Kiambu, wako Kisumu, wako wapi. Watoto wetu wanashindana na watoto wengine, na tunataka kesho watoto wa kaunti hii wapate nafasi kama watoto wa wengine wa sehemu zingine za Kenya. So wewe hapa usikue kikwazo na usikue chanzo ya mtoto kuwa na matatizo kwa maisha yake yote, kwa sababu umemkatiza kwa maneno ya masomo.
Na kwingine.